Zaidi ya kudhibiti virusi vya korona baada ya maambukizi ya virusi vya korona kuonekana kuongezeka kila kukicha. Waziri msimamizi Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amesisitiza kuwa wimbi la tatu la virusi vya korona linaonekana kuwa tishio zaidi.
Wimbi la tatu la virusi vya korona linatishia kuwa hatari, kwani maambukizi ya virusi hivyo yanaonekana kuongezeka kwa kasi na yanayoleta madhara humu nchini. Virusi hivyo havibagui, kwani gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi amethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Haya ni kulingana na waziri wa afya wa kaunti hiyo Misheck Mutuma. Akithibitisha habari hizo, Mutuma amesema gavana Murungi kwa sasa amejitenga baada ya kuthibitishwa kupatikana na maradhi hayo.
And we thank God because he's quite okay, he's doing quite well, and from the advice of the doctors, he has been advised to do self-isolation, and he is doing very well, and he'll be back after a few days. And I want to caution all the Meru people that this wave now is very strong. It is here with us.
Gavana Murungi alipokea chanjo ya Oxford AstraZeneca ya kupambana na maambukizi hayo siku kadhaa zilizopita. Haya yanajiri wakati ambapo wabunge wanne katika bunge la kitaifa wanadaiwa kuambukizwa virusi vya korona wakati huu wakipokea matibabu. Mbunge aliye hali mahututi anadaiwa kutoka kaunti ya Kiambu na amelazwa katika hospitali ya Nairobi. Katika hospitali hiyo hiyo, mbunge mwingine kutoka Uasin Gishu amekuwa akipokea matibabu.